Kwa tukio hili nadhani tukisema tukupe moyo wa mshikaji wa aliyefanyiwa hili tukio, nadhani utakuwa una hali mbaya sana sasa hivi, yani lazima utakuwa unajisikia vibaya. Omah Lay yupo zake London na anaendelea na tour yake ambayo inaendelea kule, na Februari 20 hili tukio lilifanyika kwenye show yake huko London. Alikuwa akiperform kwenye stage, na by the way tunafahamu watoto wa kike wanamkubali sana Omah Lay, so walikuwa wakigo crazy kweli kweli, yani walikuwa wana vibe la kupindukia. Sasa kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mpenzi wake kwenye concert hii ya Omah Lay, na huyu mwanamke alikuwa akionekana na vibe na anatamani sana kwenda pale kwenye stage kucheza na Omah Lay, kwa sababu alikuwa akionyesha mikono like anamwambia Omah Lay, nichukue, umeona eh? Sasa Omah Lay alimuona mwanamke huyo na alimuita. Sasa kitu ambacho mimi nimeshangazwa ni kwamba boyfriend wake alimkiss, yani kumwambia kama umepata bahati hivi ya kwenda kucheza na Omah Lay, lakini hakufahamu kitu gani kinaenda kutokea pale kwenye stage, kwa sababu Omah Lay alianza kucheza na mwanamke yule michezo ambayo ni ya moto, hot dance, yani anamshika, lakini pia anashika makalio yake, anajaribu pale kujaribu kama kugusanisha vitu fulani. So inaumiza sana kwa mwanaume ambaye upo kwenye mahusiano na huyu mwanamke, alafu unaona hichi kitu ambacho Omah Lay anakifanya. So huyu mwanamume alikuwa akirekodiwa hapo, anaumia, lakini atafanyaje sasa? Inabidi ajichekeshe ki uongo uongo. Baadaye baada ya hii concert kuisha, ilirekodiwa tena video nyingine ambayo inamuonyesha mwanamke huyu yuko na rafiki zake na jamaa alikuwa peke yake. Inaonekana kabisa walikuwa tayari wameshagombana. So mshikaji alikuwa akionekana anaelekea na safari zake, mwanamke huyu akiwa pembeni hana cha kufanya kwa sababu furaha zake zimeharibu penzi. Sidhani kama huyu mshikaji anaweza akamrudia huyu mwanamke kwa hichi ambacho kilikuwa kinafanyika pale kwenye stage na hizo video unavyoziona. Lakini mwanamke huyu alikuja kutafutwa na moja kati ya vloggers maarufu nchini Marekani, huyu anaitwa Kai Cenat. Alikuja kumtafuta huyu mwanamke na kutaka kufanya naye mazungumzo kwamba ilikuwaje, kwa nini aliweza kuwa na mood vile akati anafahamu yupo na mpenzi wake kwenye hiyo concert, kwa nini asingeweza kujishikilia ama angetaka tu kucheza kawaida. So huyu mwanamke amemwambia Kai Cenat kwamba anatakiwa alipe pesa ili aweze kufanya mahojiano naye. So ni mwanamke fulani hivi ambaye anaonekana ni wa moto pia. Kwa hiyo hichi ndicho kilimtokea huyu jamaa na imeenda sana viral hii video. Nikasema pia ni share na wewe uniambie maoni yako. Imagine angekuwa ni mwanamke wako, wewe ungechukua maamuzi gani? Lakini pia wewe kama ni mwanamke, alichokifanya huyu mwanamke vipi, ni sawa ama kazingua big time? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papio, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.